Karibu katika sehemu ya 11 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 10, basi hakikisha unagusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Tayari mji umeshachafuka habari za kwamba meya ameweza kukamatwa, lakini pia na Director Noah naye alikuwa ameweza kukamatwa. Vyombo vya habari vyote vikawa vinahoji juu ya tukio hili, imekuwaje kuwaje. Mwamba Somoni hakutaka kabisa kupoteza muda, alichimba katika maeneo hayo ambayo waandishi wa habari walikuwa wametapakaa sehemu yote ambao wamemzingira huyu meya wa mji, na hapa alimwambia kuwa nilikuahidi kwamba utakuja kulipa juu ya maovu yako yote ulioweza kuyatenda. Angalia siku ya leo unaingia katika mikono ya polisi na huu ni mwanzo tu. Upande wa pili tunamwona Chansing akiwa ametimba na kundi lake la mashetani. Hapa akamwambia wamsubirie maeneo ya nje, kisha akawa ameingia kwa ndani. Alikia katika maeneo ambayo ni darasa la kale sana na darasa hili halitumiki, lakini kila alipokuwa akilitazama hili darasa akawa anakumbuka kumbukizi zake za udogoni. Kumbe yeye alikuwa ni mtoto yatima katika kituo hiki, na siku moja alikujaga yule mtu ambaye anamuitaga baba. Yule mtu ni kwamba ndiye alikuwa amemfundisha masuala haya ya kichawi na kuwa muuaji wa kutisha. Lakini katika kuzunguka zunguka ndani ya eneo hilo la kituo cha watoto yatima, akawa ameingia katika ofisi ambayo mkuu ndo anapatikanika. Alipofika tu alikutana na jamaa ambaye alichukua bunduki na kuanza kumnyoshea, lakini kwenda kumtazama mara mbili mbili akagundua kwamba huyu ni Chansing, anamjua vizuri. Kumbe hata huyu jamaa mmiliki wa hichi kituo cha watoto yatima naye sio mtu mzuri kabisa. Na Chansing akiwa mdogo aliwahi kusababishiwa jeraha na huyu jamaa, na alimwahidi kwamba siku moja nitakuwa mkubwa na nikija kukua, na kuahidi kwamba siku moja nitakuja kukua. Na ni kweli siku ya leo amekuwa, anataka kumlipia kile kisasi cha kuweza kumwangamiza, na ni kweli akawa amemwangamiza. Kisha baada ya hapo akawa amechukua roho yake ili aweze kujiimarisha na kuwa na nguvu zaidi. Katika vyombo vya habari kuna habari inaripotiwa kwamba kuna mauaji yanazidi kufanyika kila siku, na wakitazama kabisa kwamba huyu muuaji anayefanya mauaji haya ni Chansing. Kama kundi la winda mashetani wakawa wanafikiria ni kwa namna gani wanaweza kasolve issue hii, na ukumbuke kwamba Chansing anafahamu kwamba kina Motaki wote wameweza kupoteza maisha. Kutokana na uzito wa hili jambo, moja kwa moja akatimba katika wale viongozi wa mizimu, na hapa wakaanza kuuliza ni kwa namna gani wanaweza kudili na huyu Chansing ambaye kila siku amezidi kufanya mauaji. Lakini huyu mama akasema kwamba alipofikia Chansing kwa wakati huu ni kwamba ana nguvu zaidi kuliko shetani mwingine wa kawaida, kwani ana uwezo wa kujipona majeraha yoyote yale anaweza kumpata kwa muda mfupi. Na kufikia hapo akaamini kwamba hawa Demon Hunter hawana uwezo kabisa wa kupambana na Chansing, isipokuwa watu wa kutoka kuzimu ndio wana uwezo wa kwenda kupambana naye, na hawana uwezo wa kupambana naye isipokuwa lazima ile mionzi iweze kujitokeza. Kwa hiyo wakanyang'anywa nguvu zao wote hawa Demon Hunter, na wakaambiwa kwamba wao kazi yao itakuwa ni moja tu, kuwasababisha hao mashetani waingie katikati ya mionzi ili watu kutoka kuzimu waweze kuangamiza. Kila mmoja katikati yao akaweza kunyang'anywa uwezo wake wa kuweza kupambana, na hapa akabakizwa uwezo mmoja tu wa kutengeneza territory ama ngome ambayo inaruhusu watu kutoka kuzimu kuweza kufanya kazi zao katika maeneo ya dunia. Upande wa pili, Chemancho alikuwa akijishangilia ushindi wake kwa kusema kwamba ameweza kumshinda mshindani wake kwa njia rahisi kidogo na yenye akili nyingi. Alikuwa akimwambia huyu jambazi anayefahamika kama Jankyu. Lakini pia akampa chaguo la mwisho na kumwambia kwamba una uamuzi wa kuweza kuchagua ni upi utakayeweza kumtumikia. Kama utawatumikia wale wakina Mea ambao wako magerezani sawa, lakini kama utanitumikia mimi ni sawa pia, nafasi ni ya kwako bana. Upande wa pili huku katika kituo cha polisi, Mea alizidi kujua maswali lakini hakuna swali alikuwa anajibu. Zaidi zaidi ni kwamba Mwamba akazidi kuuliza tu maswali tofauti tofauti, lakini Mea hakuwa anajibu swali lolote lile. Walipoona ajibu swali lolote lile, moja kwa moja akampeleka katika chumba cha siri na kumhifadhi huko, kwani alikuwa haoneshi kabisa ushirikiano. Ghafla sekretari wa Mea akawa ametimba katika maeneo hayo akimweleza bosi wake kwamba simu yake ilikuwa ikiita sana, lakini alikuwa anashindwa nini cha kuweza kujibu. Akasema, kwa nini ulikuwa unashindwa cha kujibu? Kwani wewe mambo yangu? Si utakiwa kuambia waandishi wa habari kwamba anasingiziwa? Akawa amemfokea kweli kweli huyu sekretari wake. Hawa mawinda shetani wote wameshatolewa uwezo wao wa kuweza kupigana na mashetani isipokuwa uwezo mmoja tu waliobakiziwa, uwezo wa kutengeneza ngome. Sasa Somoni akawa anajaribu kutengeneza ngome kwa sababu hana uwezo wa kuweza kupambana na mashetani, akajikuta tu anakosa nguvu na mwisho wa siku mpaka damu zikawa zinamtoka puani. Hofu ya bibi Ana ikawa ni kubwa kweli kweli. Ni kweli tunaweza tukatengeneza ngome, lakini ni nani anaweza kumvuta Chansing katika eneo hilo la ngome? Kwa sababu wote sisi tutakuwa hatuna uwezo, itakuwa ni rahisi sana kuuliwa. Hofu ikawa ni kubwa miongoni mwao, lakini akaja mdhamini mkuu wao ina mashetani akisema kwamba yeye yupo tayari kuweza kukabiliana na huyo Chansing. Leo Mutaki alirudi katika lile eneo ambalo mpenzi wake Kim aliweza kuuliwa. Akawa analitazama eneo hili kwa umakini zaidi, lakini akawa anakumbuka kwamba ile siku ya tukio kuna mtu ni kama alikuwa anarekodi video ambayo alikuwa ndani ya kigari fulani hivi. Ikabidi kwenda moja kwa moja mpaka katika ile gari, akazidi kuitazama, lakini mmiliki wa ile gari akawa amefika. Akamwambia kuwa siku ya tukio ambapo bibie alikuwa anaweza kuuliwa na wewe ulikuwepo, unaweza ukaniambia ni nini ambacho uliweza kukiona? Lakini mwamba akasema kuwa nilijawa na hofu sana siku hiyo, nikajikuta tu naishia kurekodi video. Akamwambia nitakukabidhi video hiyo. Aliporudi katika eneo la mgahawa akaanza kuikagua ile video, lakini bahati mbaya ni kwamba kulikuwa kuna kiza kingi sana na hakuweza kumuona yule muuaji, lakini aliweza kuona tu kofia na mtu aliyekuwa amevalia pullover kubwa sana jeusi. Mapema na alfajiri ikabidi kumtembelea yule polisi anayefahamika kama Keng na akampatia ile video na kumwambia kuwa katika video hii kuna mtu ambaye aliweza kufanya mauaji ya bibi Kim, lakini kutokana na mazingira ya kiza katika hii video ameshindwa kumtambua muuaji ni nani. Hivyo anaomba picha hii iweze kupelekwa katika kitengo maalum kinachodili na uchambuzi wa picha ngumu ambazo zimepigwa katika mazingira magumu na kuweza kumtambua muuaji ni yupi. Mutaka akamshika huyu polisi mkono wake na hapa akamwambia kuwa je, naweza kukuamini? Lakini polisi officer alikuwa akitetemeka kweli kweli, kwani akikumbuka kilichoweza kumpata bibi Kim, du, haamini macho yake. Director Choi, yule mkuu wa polisi katika kituo cha polisi ambacho bidada Kim aliweza kuuliwa, basi siku ya leo alikuwa amekasirika kweli kweli na kulalamika kusema kwamba kwa nini kesi ya Meya imeweza kupelekwa katika kituo kingine cha polisi nje ya kituo hiki ambacho kimezoeleka? Ina maana hapa kuna mpango asili na watu wanajua kwamba mimi ninashirikiana na hawa majambazi au hasa. Afande Kang Pasipo kujua kwamba Director Choi ambaye ni mkuu wa polisi katika eneo hili ndiye adui mkubwa, yeye akafika na kumletea taarifa kwamba Mwamba Motak ameweza kuikuta video ambayo inaonyesha kwamba Bibi Kim aliweza kuuliwa na inahitajika kufanyiwa uchunguzi haraka sana. Director Choi, mkuu wa polisi, hakuongea maneno mengi, akamwambia kuwa asante kwa taarifa, unaweza kutoka nje. Hapa akawa anazungumza sasa na huyu jamaa ambaye yupo hapa ndani. Akamwagiza huyo afande wake ambaye kwa sasa hivi anamwamini sana kwa kumtumia katika madili yake ya kijambazi na kumwambia kwamba video zote ambazo zimeweza kurekodiwa zikafutwe na atafutwe huyo Motak ikiwezekana aweze kuuliwa. Mwamba alipotoka tu katika ofisi ya mkuu akamwita Keng na kumwambia kwamba naomba uambatane na mimi sasa hivi. Lakini Mwamba Keng alikuwa akimtazama tu, hakuna aliweza kutii oda yake. Kumbuka kwamba hawa ni maafande wanatakiwa kutii oda. Sasa akawa anabaki wanamshangaa tu jamaa, akaona kama vile hawamheshimu. Ghafla ikatolewa tape recorder iliyokuwa inarekodi mazungumzo yao yote walipokuwa wanazungumza hapa na mkuu wa polisi, kitu ambacho kikawa ni ushahidi tosha kwamba huyu naye ni mhalifu. Mwamba akakasirika haraka sana, akamfuata polisi Kang na hapa akaanza kumshambulia, lakini dakika hizo hizo Mwamba Motak akatimba katika hicho kituo cha polisi na kumpiga bonge la panchi moja, Mwamba akajikuta yuko chini. Sasa upande wa pili huku mkuu wa polisi akawa anatazama kwenye meza yake, ndo anakuja kushtukia kwamba kuna kitu na sauti ambacho kilikuwa hapa chini. Motak ya kuishia kwa jamaa akatimba mpaka huku ndani na moja kwa moja akaanza kumhoji mkuu, ni kwa nini unafanya matukio hayo ya kishenzi katika kituo cha polisi sehemu takatifu? Akaanza kumkaba huko jamaa, anaomba msamaha, bana, naomba unisamee. Anasema nilikuamini kwa miaka yangu yote nilipokuwa nikifanya kazi na wewe, lakini sikujua kwamba wewe ndio ulikuwa ni mtu mbaya unayetuzunguka. Baadaye maafande akawa amemtoa Motak na kumwambia kwamba usije ukachukua kesi ya mauaji dakika hizi. Wakati Motak anatoka nje ya kituo cha polisi alikutana na Kang ambaye alikuwa amempatia funguo na kumwambia kuwa unaweza ukatembelea loka ambayo alikuwa anamiliki Bibi Kim, kwani kuna vitu vya siri ambavyo nimeona akiwa anavimiliki na vina uhusiano mkubwa na wewe. Motak alipofika katika kabati hili alikuta kuna picha nyingi sana zikimuonesha Bibi Kim pamoja naye, walikuwa wakifurahi kweli kweli, na bibi alikuwa amezitunza picha hizi kwani kila wakati alikuwa akimkumbuka Mwamba, japokuwa alikuwa anajifanya kama vile ameweza kumsahau. Tukirudi huku kituo cha polisi ambako Meya alikuwa ameshikiliwa, sasa sekretari wake alikuwa anafokewa kweli kweli, na huku Mwamba anamsina kumwambia kwamba nataka ushirikiane na mimi katika kila hatua ninayopiga na nataka unisimamie katika jambo lote hili linaloendelea hapa katika kituo cha polisi. Nahitaji kuweza kutoka eneo hili na nitakapotoka tu nakuahidi kupa nafasi kubwa sana. Lakini dada hakujibu kitu chochote kile, zaidi zaidi akawa anaondoka. Anapotoka tu hapa nje bana, anaonekana kukutana na yule jambazi. Tena mwenyekiti akiwa na tabasamu kweli kweli alikuwa mbele yake, akawa amefurahia kweli kweli kumwona sekretari, kwani ameanza kujua udhaifu wa Meya na kujua kwamba Meya kwa sasa hivi hana ujanja wowote ule, na hapa anamtumia huyu sekretari kuweza kuchimba juu ya mambo yanavyoendelea huko polisi. Dancing mara baada ya kumuua yule mkuu wa hiki chuo ambacho kinalea watoto yatima, yeye ndo akawa mhudumu na msimamizi katika kituo hiki. Wakati watoto wanaendelea kucheza, mmoja alikuwa amepiga mpira moja kwa moja akawa amemfuata Mwamba Chansing. Hapa alipoweza kuchukua mpira huo akamrudishia dogo, na hapa akimtia maneno ya furaha zaidi na kumwambia kuwa ongeza juhudi katika kazi unayoifanya. Yaani Mwamba amekuwa ni mwema zaidi kwa watoto yatima. Yang He alipoyaona hayo maneno Mwamba anayazungumza alicheka kweli kweli, na huku akisema kwamba inakuwaje muuaji shetani wewe unaweza kuwapenda watoto katika namna hiyo? Mwamba alipoyasikia maneno hayo ya bidada Yang He akamwambia kuwa katika maisha yangu kamwe usije ukajaribu kamwe kuwazungumzia watoto yatima, na kama ukija kujaribu kuwazungumzia tena basi nitakufanya uwe bubu maisha yako yote. Leo katika mitaa huku bana, kuna bonge la shetani lilikuwa linamfuatilia mtoto mmoja hivi, linataka lichukue nafsi yake, lengo likuweza kujiongezea nguvu. Lakini bidada Ana aliweza kuhisi kabisa kwamba kuna shetani katika mitaa hii na anamuinda mtoto mdogo. Haraka sana bibi Ana akakimbia kule katika eneo la mgahawa na kuwataarifa wenzake kwamba kuna shetani ambaye yuko kumuinda mtoto katika maeneo haya. Upande wa pili wakaanza kupeana taarifa. Hasa ile Somoni anapewa taarifa, yeye akawa anaona mtoto mmoja hivi anataka kugongwa na gari. Ikabidi kumkimbilia mtoto huyo. Lengo ni kumuokoa, lakini ajabu ni kwamba akajikuta ameweza kupaa juu sana na ile mipaka iliweza kufunguka yote. Akanyanyuka umbali mrefu sana, hata marafiki zake waliweza kushuhudia tukio hili wakabaki wanashangaa. Kuna kitu Mwamba Somoni akaanza kukigundua kwamba yeye ndani yake kuna kitu ambacho kiko tofauti na yeye, yani ni kwamba ndani yake kuna mtu mwingine ambaye anaonekana ana uchungu zaidi na watu na ana mpango wa kupambana na kulipa kisasi. Akaanza kushtuka kuwa wako wawili, kwa sababu alikuwa anawindwa ni mtoto mdogo tena kutokea katika kituo cha watoto yatima. Yule shetani anayefahamika kama Chansing akatimba eneo hilo na hapa akamkamata yule shetani na kuinyonya roho yake. Kisha baada ya hapo dogo akawa amekimbia. Licha ya kwamba dogo alikuwa amekimbia, bado Chansing akawa anamfuata kwa sababu ameweza kunyonya roho ya shetani ambaye alikuwa anapenda kunywa damu za watoto wadogo, hivyo akawa anamkaba mtoto huyu. Lakini Chansing akazidi kujizuia na kuona kwamba kuishi katika eneo hili la kituo cha watoto yatima inaweza kawa ni hatari kwake, kwani iko siku anaweza akawazuru watoto hawa. Hapa akawa kwaza kwamba anatakiwa kumshawishi bidada Yang He aweze kuondoka katika eneo hili, hafai kabisa kuendelea kubakia hapa. Siku ya leo Mwamba Chairman Cho akatimba katika kituo cha polisi kwenda kumtazama Meya, lakini wakati anaendelea kumtazama akamuonesha video moja ambayo iliweza kurekodiwa na sekretari wake kipindi cha zamani sana, akimwambia kwamba Kim Yo alikuwa ameuliwa zamani sana, alikuwa ni rafiki wa karibu sana na huyu sekretari. Kwa hiyo kwa kitendo chako kwenda kumua, yeye alikuwa ametegeshaga kamera katika chumba chake na hivyo alirekodigi tukio zima likikuonesha ukifanya mauaji ya bibi Kim Yo. Kwa hiyo sasa mwili wa Kim Yo umeweza kupatikanika kwamba uliweza kuuliwa na habari zinaweza kutapakaa katika vyombo vya habari. Na kwa bahati nzuri kabisa video inakuonesha wewe ukiwa unafanya mauaji ya yule bidada. Hapa ndo Meya akaanza kukumbuka jambo lote lilivyokuwa. Kumbe bana, Meya wakati anaenda kugombea hii issue alikuwa tayari ana mke na mtoto kama tunavyoweza kufahamu, lakini kumbe alikuwa na mchepuko ambaye alikuwa amempachika ujauzito. Sasa kwa kusema kwamba huu ujauzito endapo kavuma au kafahamika itakuwa ni kitu kibaya sana ambacho kitachafua sifa yake, hivyo akaenda kumuua mwanamke yule. Meya alipoiona video ile akavimba mapaja yake na kuanza kutetemeka mwili. Hakuamini kabisa katika macho yake kwamba Kuna mtu alikuwa ametunza ushahidi kwa muda mrefu, tena mtu wake wa karibu ambaye ni secretary. Upande wa pili, miamba wakawa wametimba katika lile jumba la watoto yatima. Kumbuka katika jumba hili ndiko Chansing anakopatikanika. Walipofika tu hatua ya kwanza, wakaanza kutengeneza ngome ambayo inatengenezwa na zile fimbo alizokuwa amekabidhiwa kutokea kuzimu, na kisha mtu mmoja anakabidhiwa nguvu za wote ambaye hakuwa mwingine ni Mwamba Somon ambaye atakwenda kupambana na huyu shetani mkuu. Sasa alipofika tu akaanza mashambulizi makubwa sana kwa kumshambulia huyu Chansing ambaye alikuwa ndani ya hichi kituo cha watoto yatima, na ni kweli kabisa Chansing alianza kuzidiwa, lakini wakati anaendelea kumkaba hapa chini, kuna mtoto yatima ambaye akakumbuka kwamba Chansing alikuwa amemsaidia kutoka kwenye mauaji ambayo alitakiwa kufanywa na yule shetani mmoja katika kituo hiki cha watoto yatima. Akaenda akamsukuma Somuni kando, na Somuni kwa sababu huyu ni mtoto mdogo ameweza kumuona akawa ametii hivi. Sasa kana shangaa na kwaje watoto wadogo wanamshobokea huyu mwamba bana. Kutaka kujua nini ambacho kitakwenda kujiri, nikumbushe tu kwamba unatakiwa kugusa alama ya kusubscribe, lakini nikumbushe tu kwamba bado tuna ofa na ofa yetu inaendelea. Ni movie 25 iliweza kutafsiriwa na DJ Mark pamoja na DJ Black. Unaweza kuzifuata zote kwa mtonyo wa shilingi 5000 tu, bonge la ofa hilo. Nikukaribishe kuja inbox kupitia nambari ya simu unaweza kuiona hapo. Lakini kwa wote wanaotaka kujiunga ndani ya group letu la WhatsApp, basi ni vyema ukagusa link ambayo nimetuma katika ukurasa wa comment, na mara baada ya kuigusa link hiyo moja kwa moja utajiunga ndani ya group letu la WhatsApp. Lakini kuzipata movie 25 zilizoweza kutafsiriwa na DJ Mark pamoja na DJ Black, basi utazipata kwa mtonyo wa shilingi 5000 tu. Lakini pia wote wanaohitaji movie hii iliweza kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, kwa maana hii movie ambayo naifanyia recap, basi unaweza kuipata kwa mtonyo wa shilingi 2000 tu ikiwa imekamilika mwanzo mpaka mwisho. Tukutane katika episode ya 12 hii hapa.